Usiku wakati mimi naomba almost wiki nzima, kuna vitu ambavyo Mungu alikuwa ananiambia, lakini mwanzoni sikuelewa maana yake au tafasiri yake. Ilinipa shida sana, nikamwambia Mungu, basi endapo kama nitafika kanisani Jumapili nitawaona wahusika, nizungumze nao kile ambacho Mungu ameniambia. Sasa ninaomba nizungumze na mama huyu hapa. Mama, unaitwa nani? Unaitwa Evodia. Umetokea wapi? Temeke. Okay. Umewahi kuongea na mimi jambo lolote la maisha yako?
Hapana.
Jambo lolote la maisha yako?
Hapana.
Kuna vitu ambavyo Mungu alinishirikisha, nikasema nije leo lazima nitasema na wewe. Wakati naomba nilikuwa naangalia chanzo cha tatizo la maisha yako ni nini.
Ndiyo.
Mume wako wa kwanza yuko wapi?
Aliondoka baada ya kujifungua mapacha watatu.
Akaondoka baada ya kufungua mapacha watatu. Tatizo ulilolipata, Mungu akanipeleka moja kwa moja akaniambia, wakati huko na yule mwanaume mliwahi kwenda kufagilia makaburi ya nani?
Na yule mwanaume tulienda kufagilia makaburi ya kwao.
Ya kwao. Ulipokwenda makaburini kufagilia, tayari yule baba akakuunganisha kwenye mizimu ya kwao na kwenye vitu vyao. Tangu pale ile mizimu imekushikilia. Hata kama mmeachana katika ulimwengu wa mwili, katika ulimwengu wa roho bado kuna maagano ulifunga. Kwa hiyo from there ndipo matatizo yako ya maisha yalipoanza. Nani jina lake linaanza na Z? Anaitwa Zuula au Zabibu?
Zuhura ni rafiki yangu.
Zuula ni rafiki yako. Mtoto wako yupi ambaye alikuwa anasumbuliwa na ngozi na ugonjwa wa ngozi?
Baraka.
Baraka yuko humu ndani?
Hayupo.
Yupo humu ndani. Huyu rafiki yako kuna mambo alifanya anahusika. Ninamuona mama mmoja anafanya biashara ndogo ndogo za vyakula. Nani huyu?
Pia rafiki yangu.
Pia rafiki yako anafanya biashara moja ndogo ndogo za vyakula.
Ndiyo. Ndiyo.
Okay. Sasa kuna kitu ambacho alikuwa amekupangia. Mimi nyumbani kwako sipajui, wala nyumbani kwako sijai kufika, si ndio?
Ndiyo. Ndiyo.
Umesema naishi wapi?
Ndiyo. Temeke hapa veterinary.
Sehemu gani? Naomba niende nyumbani kwako. Nimefika nyumbani kwako mamangu.
Ndiyo.
Naomba niingie nyumbani kwako. Napita nyumba ya mbele, mlango wa mbele, napita natokea uani. Uani naona kuna choo, lakini kama unapanda ngazi kidogo.
Ndiyo.
Najiuliza kwa nini Mungu amenipeleka mpaka nyumbani kwako karibu na choo hapa. Walikuwa wamekupangia kitu kibaya sana chooni hapa unaposhuka ili uteleze uanguke uparalyze. Na sio mara moja kutaka kuteleza, kutaka kuanguka wakati unatoka chooni.
Ndiyo.
Na kosa kubwa sana ulilofanya, ninaingia chumbani kwako hapa, umepika nini, umebakiza, umeweka.
Nilibakisha chai ndo niliyobakisha.
Lakini pembeni hapa sufuria ninaona ulikuwa umeweka nguo, ulikuwa unataka kufua.
Ndiyo.
Umepanga nikirudi niwahi kufua. Sikiza nikwambie, kuanzia leo, kila alichotaka kufanya Zuula kimrudie mwenyewe mara 100 zaidi.
Ndiyo. Ndiyo. Asante.
Na mtafute mtu mwenye simu ya WhatsApp, mwambie mtoto wako apige picha ugonjwa wa ngozi aliokuwa nao. Ukishapata picha hiyo nitumie, alafu mimi natuma malaika katika ulimwengu wa roho waanze kumhudumia yule mtoto baada ya wiki moja. Haleluya. Haleluya. Hey. Baada ya wiki moja apige picha tena, tuangalie ugonjwa wake wa ngozi kama utakuwa unafanana katika hali ya kuugua kwake. Na baada ya hapo apige picha baada ya wiki moja, ule ugonjwa utakuwa umekwisha. Mungu akubariki sana. Haleluya.